Familia ya watu 9 wanaoishi mtaa wa Ngatigwa, kata ya Kilakala, manispaa Morogoro, wamenusurika kifo baada ya nyumba wanaoishi kuteketea kwa moto ambao chanzo chake hakijajulikana. Wakizungumzia tukio hilo ambalo limetokea mchana wa Septemba 16 mwaka huu, baadhi ya wapangaji, mashuhuda pamoja na mwenyekiti wa mtaa huo Bi Maulina Mwizarubi walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nilikuwa ndani, taarifa za moto nilikuwa ndani. Nilikuwa ndani nimekaa, nilisikia kama harufu ya moto, lakini sikufuatilia sababu nilijua labda watakuwa wanachoma taka nje. Nikaendelea kuwa ndani hadi nimemaliza kula, nikaoga, nimemaliza kuoga, nikapaka mafuta niende mjini. Sasa ile harufu ya moto ikawa imenichanganya, ikabidi sasa nifungue mlango wangu kuangalia. Baada ya kuangalia nikakuta chumba cha jirani moto umeshafika juu unawaka. Ikabidi sasa mimi, sababu nilikuwa na mtoto ndani, ikabidi nimtoe mtoto haraka haraka ndani kwa ajili ya kumuokoa. Na nikaja naye nje hapa, nikakuta kina mama nje hapa. Kwa kweli hawakujua chochote kinachoendelea ndani. Baada ya mimi kufika ndo nikawaambia moto moto. Ndio majirani wengine wakawa wanaendelea na wao kuja, kwa sababu nilikimbia nikisema moto moto, ili majirani pia waje kusaidia kwenye hii tukio lililotokea hapa liyasema.
Kwa kazini, mume wangu alikuwa nyumbani. Sasa akaniambia mimi nimelala, nashangaa taa zinawaka, taa zinazimika. Mara kidogo naona moshi, nafungua dirisha, mimi na nyumba ya pili kutoka hapo nyumba ambayo inaungua. Naona moto unawaka. Kwa kanipigia simu wakati niko kazini, akaniambia njoo haraka, nyumba ya jirani inawaka moto. Kwa hiyo ikabidi nitoke kazini nije hapa nyumbani.
Ilikuwa majira ya saa ngapi hivi?
Ilikuwa majira kama saa 9 naenda saa 10.
So ajali iliyotokea, mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, nimepigiwa simu, nimeambiwa kuna ajali ya moto imetokea. Sijajua chanzo ni nini, labda umeme au lasha, chochote sifahamu, kwa sababu nimepigiwa simu, sijui chochote. Nashukuru Mungu hakuna mtu alopata kufa wala mtoto kufa, kwa hilo tunalishukuru, na Mwenyezi Mungu amesimamia siku ya leo kuwa hakuna alokufa yoyote wala mtoto wala.
Sikia mayowe kutoka hivi, nikaona moshi unafoka, watu wakaanza kunipigia simu, mwenyekiti, mwenyekiti, nyumba inaungua. Basi nikaja na mimi nikaanza kupiga kelele, watu wakaanza kuja, kapiga fire. Baada ya dakika 30 hivi fire wakaja. Kama mnavyoona hivi watu tunahangaika hivi.
Je, mmefanikiwa kuokoa vitu vyovyote?
Vyumba vya upande wa huku havijapata madhara yoyote. Vyumba vichache tu ndio wametoa ma TV na vyombo vingine, lakini vyumba vya nyuma kule vimeteketea vyote.
Akithibitisha kutokea kwa moto huo, mkuu wa operesheni na mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, Steven Katwe, anaeleza.
Leo majira ya saa 9 na dakika 40 tulipata wito wa tukio la moto wa nyumba maeneo ya Kora Igurunyembe. Saa 9 na dakika 42 kwa tumeondoka kwa haraka kuweza kufika eneo la tukio na kuweza kutoa msaada zaidi. Baada ya kufika tulikuta nyumba eneo kubwa sana ambalo limeshika moto na kuweza kupambana. Mpaka hivi sasa moto umeshadhibitiwa kwa asilimia 95. Ni bado na maeneo madogo madogo ambayo tunaendelea kupoza ama kuweza kutosababisha tena athari zote zinazoweza kutokeza au moto kuweza kuendelea katika maeneo mengine, lakini moto tumeweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa bado tunaendelea na kuweza kugundua kwamba chanzo cha moto huu ni nini na kuweza kujua kisababishi pia ni nini, na vitu vilivyokuwa vinawaka ndani ni zile zile samani za ndani pamoja na baadhi ya vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba hii.
Rajab Mokiwa, Moka Media.